Crazy Rocket now available on PMBet.
Tayari mtazamaji wa PMTV, tupo na captain wa klabu ya Azam Football Club Lusajo Mwaikenda. Tunakwenda kuzungumza naye hapa, tuambie tu kwa namna ambavyo ameitazama timu yake, timu hizi mbili, mechi hizi mbili tatu ambazo wamekwisha kupambana nazo, lakini alijisikiaje kama captain mara baada ya kutolewa katika michuano ya CAF Champions League? Malengo na mikakati ya msimu huu iko vipi? Naitwa Betha Mswaga, lakini nikwambie tu habari njema ni kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri hapa duniani, yani PMBet. Jinsi ya kujiunga, tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo, simu ya kitochi, hakikisha hapo ulipo unabonyeza nyota 149 nyota alama 23 alama ya reli. Uweze jiunge nasi uweze kushinda zawadi nono. Naitwa Betha Mswaga, niko na Lusajo Mwaikenda. Lusajo kaka, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari?
Shwari.
Bwana, wanasema ukimuona captain lazima umpe heshima yake. Heshima yako nakupa kaka.
Ya, shukrani sana.
Sawa, Lusajo, mimi nataka kufahamu mara baada ya kutolewa katika michuano ya CAF Champions League, wewe kama mshika usukani wa timu ulijisikiaje?
Kwanza mchezaji kama mchezaji lazima ujisikie vibaya, kwani timu imepoteza malengo yake. Mchezaji kama mchezaji umepoteza pia malengo yako, kwani kila msimu unavyoanza timu inakuwa na plan kuelekea katika kila shindano, na tulikuwa nje ya plani zetu katika yale mashindano, hatuna budi kupush tena kurudi tena kule. Kwa hiyo inabidi tufanye tena vizuri katika ligi yetu ili tuweze kurudi tena.
Maneno ya mashabiki na wadau wa soka yanawakata kwa namna gani kusema kwamba Azam ina kila kitu lakini inashindwa kufanya vizuri?
Mimi naamini sidhani kama nini anatukata. Maneno inabidi yatupush, right? Kama mtu smart kichwani ukiyachukulia yale maneno negative nini atakutoa mchezoni, unabidi uyachukulie positive ili mradi aweze kukupush kuweza kukiwekea nguvu kile unachokifanya, kwani mpaka nini wanazungumza hivyo basi kuna kitu hakipo sawa.
Hakipo sawa.
Kwa hiyo kwenye kutokuwa sawa lazima mrekebishe sehemu ambapo mmeteleza na hatimaye muweze kufikia pale wanapopataka. Tukifikia pale wanapopataka basi timu itakapo nao imefikia pale tunapopataka.
Unahisi una deni la namna gani ndani ya klabu ya Azam FC na mashabiki wa Azam FC?
Mimi kama mchezaji nina deni kutimiza malengo yote ya club, hususan kuchukua ubingwa wa msimu huu, kushinda FA na mashindano mengine tutakayoingia. Kwa hiyo mimi kama mchezaji hii inabidi nifanikishe azma yote ya timu ili mradi kuweza kushindania kila kitu kuweza kukipata katika msimu huu.
Sawa sawa, lakini nataka kusikia Lusajo Mwaikenda bwana, ukiachana na mambo ya boli haya, Lusajo Mwaikenda anapenda nini kingine tofauti na mpira?
PlayStation. Ninapenda kucheza PlayStation, kwa hiyo nimehama kutoka uwanjani, nimekuja kwenye magame tena mpira.
Uwanjani kwenye magame. Huo ndio muda wako mwingi unaotumia kufanya hivyo vitu.
Muda mwingi ninatumia kucheza game.
Changamoto gani unakutana nayo pindi unapokutana na timu kubwa kama Simba na Yanga?
Ninahisi labda nilikuwa makini kila muda, kwa maana tunaamini kwamba ukicheza na Simba na Yanga ni unacheza na wachezaji ambao mupo kwenye same quality. Kwa hiyo concentration kama nini utaipoteza sekunde hautoweza kurecover tena, utaweza kuikost timu yako. Ukiondoa na hivi vilabu vingine, si kana kwamba vilabu vidogo ambavyo haviwezi kukuadhibu, vinaweza kukuadhibu, lakini unaweza kufanya makosa mara tatu wakakuadhibu mara mbili. Lakini ukicheza na vilabu hivi tulivyokuwepo nguvu sawa, ukifanya makosa mara tatu basi amini kwamba utapokea adhabu mara tatu pia. Kwa hiyo inabidi uwe concentration muda wote, usiweze kulose.
Iwepo. Sawa sawa, lakini kutolewa katika michuano mikubwa kama ya CAF Champions League kwenu kama wachezaji, hasa wewe captain, inakupa somo gani kuelekea katika mashindano yajayo?
Inabidi iwe ni alarm kwetu. Inabidi tuamke tusiangukie pale, kwani tumetolewa katika yale pale mashindano na inabidi tupambane tena tuweze kurudi kwenye yale mashindano. Kwa hiyo inabidi tuweze kufanya vizuri katika haya mashindano hususan NBC, ili mradi tuweze kurudi katika yale pale mashindano tuweze kuyapambania malengo ya timu kama timu kwa ujumla.
Winga gani wanakupa shida hasa mnapokutana?
Idi Seleman Nado. Nini naye Azam FC?
Ukimtoa Nado.
Nikimtoa Nado. Idi Kipagwile nini anafanya vizuri?
Vilabu vingine nazungumzia.
Idi Kipagwile anafanya vilabu, anafanya vizuri sana hii.
Huyo tu. Sawa sawa. Lakini unawasiliana na wachezaji wa timu nyingine?
Yeah.
Mchezaji gani unawasiliana naye sana?
Ninawasiliana na Dani Mgole, ninawasiliana na Dickson Job, ninawasiliana na Paul Peter, nawasiliana na Samuel Onditi, wengi sana.
Dickson Job. Unapokuwa timu inafanya vibaya katika michuano labda mikubwa au labda mmepoteza mechi muhimu kwenye ligi, wachezaji hao unawasiliana nao huwa wanakupigia simu kukupa pole au kukupa moyo?
Sisi kama wachezaji tunawasiliana, hususani unakuta labda baada ya mechi kwanza kabla ya kuelekea kwenye mechi, mtu kama nini umewasiliana naye lazima nini anakupa labda mechi njema, na hata mkipoteza pale mtu nini anaweza kurudi akamwambia oya mwanangu fresh, lakini game endeleeni kupush, mechi ijayo tutafanya vizuri.
Ya mwisho, mnasemekana bwana Lusajo Mwaikenda, wachezaji bwana nyie hampendi kuoa.
Hatupendi kuoa?
Kweli? Kuoa nyie inakuwa ni ngumu.
Hapana, labda muda tu unakopo mtu haujafika, lakini kuoa ni jambo la heri.
Wewe umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 24.
Ah, uongo.
24.
24. Una watoto? Wangapi?
Wawili.
Mama mmoja au kila mtu na mama yake?
Mama mmoja.
Mama mmoja. Sasa kwa nini unakuwa uoi? Yaani wachezaji kwa nini mnachelewa kuoa? Ili swali huwa tunakutana nalo sana. Kama waandishi tunasikia story nyingi sana.
Mimi ninaamini mtu kama haujaoa, kwa maana kuoa ni jambo la heri sana. Na Mwenyezi Mungu kwenye ndoa huwaga nini anaweka baraka zake sana.
Mpango wako uko vipi mpango?
Kwa hiyo mtu kama bado haujaoa, mimi ninaamini unaweza kutafuta mtu wako smart na unaweza kumpa hiyo tunu, anaweza kukushikia na mkafika mbali sana kwenye ndoa yenu.
Wewe ushampata lakini.
Mimi nimezaa watoto wawili na mwanamke wangu huyu mmoja.
Mmoja.
Huyo watoto wangu wawili.
Mwachie neno basi mwanamke wako afeel. Baba watoto yupo kazini na ananikumbuka.
Ninampenda sana kwa sababu anawapenda sana wanangu.
Sawa sawa.